BCC hoye! BCC hoye! Asante sana mratibu wa kitengo chetu cha BCC, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, wawakilishi wa serikali, ofisi mbalimbali za serikali kwa ngazi ya mkoa na wilaya, waheshimiwa viongozi wetu wa kanisa na viongozi wa taasisi mbalimbali za kanisa, wapendwa wageni wetu kutoka Mosaic, ambao ndio wafadhili wakubwa wa mradi huu, tunapenda kwa niaba ya uongozi wa Diocese, Baba Askofu Dr. Frederick Shoo, msaidizi wa askofu Mchungaji Msanya, pamoja na watumishi wote wa Diocese, tunapenda sana kukaribisha katika bonanza hii ya kitengo chetu cha BCC ambacho ni kitengo kilichoko ndani ya diocese yetu. Kikubwa mgeni rasmi ni kushukuru sana kwa kubali kuhudhuria bonanza hii. Najua ulikuwa na majukumu mengi kule Dodoma, lakini umekubali kusafiri ili uweze kuhudhuria katika bonanza hii, na ni jambo ambalo linatuonyesha ushirikiano mzuri uliopo baina ya serikali na kanisa letu la KKKT, hususan Diocese ya Kaskazini. Asante sana mgeni rasmi kwa kuweza kufika. Kanisa hili la KKKT Diocese ya Kaskazini, lakini kanisa zima pia la KKKT linatimiza wajibu wake kwa kumwangalia binadamu na kumhudumia binadamu kwa ujumla wake, kwa maana ya kwamba binadamu ana sehemu ya kiroho ambapo ndio kazi kubwa ya kanisa, lakini tunamwangalia binadamu kwenye nafasi yake ya kimwili. Kwa hiyo huduma hii ya BCC ni mojawapo ya majukumu ya kanisa letu la KKKT na hususan Diocese ya Kaskazini, kumwangalia binadamu katika eneo la kiroho na eneo la kimwili. Na katika eneo la kimwili tuna vituo mbalimbali vinavyohusika na ustawi wa jamii. Tuna hospitali, vituo vya afya vinavyohudumia wa binadamu kwa upande wa afya, lakini tunazo shule na vyuo ambavyo pia vinatimiza wajibu huo wa kumhudumia binadamu kimwili. Lakini mradi huu wa BCC ni sehemu ya huduma kwa jamii inayotolewa na kanisa, na imeangalia sasa kwa hawa watoto wenye mahitaji maalum. Katika kanisa letu tuna idara inaitwa ya udiakonia, ni idara inayoangalia wahitaji kwa ujumla wake, ikiwa ni mojawapo ya shughuli muhimu za kanisa. Kwa hiyo hawa watoto tumewaona kama kundi la wahitaji, na kanisa limeona lina wajibu wa kuwahudumia hawa wahitaji. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba tunao wafadhili wetu wa BCC kutoka Marekani, Mosaic. Tunao watapata fursa baadaye, lakini kiongozi wao Mchungaji Twila yuko hapa na Donna, mratibu wa mradi huu wa BCC. I'm introducing you as the team leader of the BCC group, and Donna, the coordinator of the project. Coincidentally, your visit coincided with the bonanza we are having today, but we are so grateful for the support you have given to BCC. Actually, the birth of the BCC program was from your Mosaic group in States. Kwa hiyo nawashukuru sana hawa kwa kutoa hili wazo na kuendelea kukuza kitengo hiki cha BCC, na tumekuwa na ushirikiano wa karibu sana, na mafanikio yote mnayoona kati ya BCC, sehemu kubwa ni sehemu ya Mosaic, lakini sehemu ya pili ni sisi upande wa kanisa kwa ushirikiano huo na wao, na kwa kweli wamekuwa wakifurahi kwa jinsi Jambo hili la kuratibu watoto wenye mahitaji maalum linavyofanyika katika dayosisi. Ndio maana tulianzia hapa Moshi mjini katika manispaa ya Moshi. Sasa tumefikiri uhitaji ni mkubwa kuliko hapa manispaa ya Moshi. Kwa hiyo tumekwenda nje ya Moshi, tumekwenda kwenye wilaya ya Hai ambako tuna jimbo tunaita jimbo la Hai, lakini baadaye tutakwenda kwenye majimbo yote ya mkoa huu wa Kilimanjaro, majimbo kwa tafsiri ya kanisa, kwa maneno mengine wilaya zote za Kilimanjaro ambalo kanisa letu lipo zitafikiwa na huduma hii. Kwa hiyo ndio tunajizatiti na kwenye mpango mkakati wa kanisa huduma hii tutakuwa tunapanuka polepole, na tunaamini baada ya muda fulani tutakuwa tumetoa huduma kwa mkoa mzima na kwa wahitaji wote.